Mtazamaji wangu, taarifa ifuatayo ni ile kila siku nakwambia, chukua simu yako aina ya smartphone kabla ya kunitumia salamu pale mashinani ya online, nitumie story alafu nitakupanga hapa NTV Mashinani. Sasa kuna huyu bwana kutoka kaunti ya Uasin Gishu alifanya hivyo, wacha tumpange. Na kutokana na ongezeko la visa vya ajali vinavyohusisha malori ya kubeba mizigo katikati mwa jiji la Eldoret, sasa wenyeji wa jiji hilo wanatoa wito kwa halmashauri ya ujenzi wa barabara kuu KENHA kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kubuni sheria kali zitakazowalazimu madereva wa malori haya kutumia barabara madaka iliyojengwa rasmi kwa matumizi ya malori hayo. Sam Nyambati ana mengi zaidi kutoka kaunti hiyo niliyotaja ya Uasin Gishu. Tazama.
Eneo hili ni eneo la J+K, eneo ambalo trela zote zilikuwa zinafaa kupitia badala ya kuingia katikati ya jiji la Eldoret.
Ila kwa sasa ushauri huu umebaki kuwa maandishi tu, kwani madereva wengi wa malori haya wamekuwa wakilazimisha safari zao kupitia katikati mwa jiji la Eldoret.
Mimi ni mhudumu wa bodaboda hapa Eldoret Town. Pendekezo langu ni kwamba ningependa matrela zote ziweze kupitia bypass, kwa sababu hapa town njia ni ndogo na tunafinyana mara nyingine jam wametumaliza sana wakikanyaga watu wa bodaboda. Kwa hivyo ningependa sana matrela zote ziweze kupitia bypass, itakuwa ni vyema. Ama kama sio hivyo, barabara ikapanuliwe Eldoret ikuwe lane tatu tatu.
Ninashughulika na mambo ya hardware. So kumekuwa na shida na mambo na hizi trailer kwa sababu mara mingi inaleta msongamano wa magari, especially wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. So unapata inaathiri, kwa mfano nikiwa na mteja anakosa ile parking. Mimi kwa upande wangu ningeomba zile trailer strictly zifuate bypass.
Aidha, wameongeza kuwa huenda lengo la kupunguza msongamano wa magari katikati mwa jiji la Eldoret lisiafikiwe iwapo sheria kali za kudhibiti malori haya katikati mwa jiji hazitawekwa.
Shida sana ya jam. Jam imetusumbua muda mrefu sana, barabara zetu ni narrow na tumeundiwa bypass, lakini bado mpaka saizi trailer zinapitia hapa town. So tunaomba sana KENHA, kwa nini hiyo barabara mpya itumiki? Barabara ni narrow, bodaboda ni nyingi, magari ni mengi. Tunaomba sana hizi trailers ziondolewe town.
Jina naita George Chebet. Ile kitu iko ni barabara hii ya highway hii inataka ipitie ile ya kando ile ya maili 9 ile umpya malori matrela, kwa sababu hiyo jam aliletea sisi mwaka jana mpaka mimi naumia, hata mguu yangu sasa amevunjika, iko na crack kwa sababu ya jam ya malori.
Wakazi wa eneo hili wanatoa wito kwa serikali ya kaunti wakishirikiana na lile shirika la kutengeneza barabara kuu KENHA kuhakikisha kwamba trela zote zinapitia barabara hii ili kuepusha msongamano katikati mwa jiji la Eldoret. Sam Nyambati, NTV Mashinani, kaunti ya Uasin Gishu.